Je, msichana uko radhi kuolewa na babu?
Hapana, na mimi simpendi yule babu. Hata ukimwangalia mwenyewe anatisha.
Sasa mimi natisha namna gani? Mimi pesa ninazo. Babu mzuri kama hivi unanikataa na pesa niko nazo. Nitakuongezea ng'ombe nyingine mbili ziwe ng'ombe saba.
Unatisha kwa sababu unafoka sana, hata ukiwa sokoni unafoka sana we babu.
Ni kawaida yangu hiyo, babu lazima afoke kwa sababu anapenda.
Najua kama utanipokea hata nikiolewa na wewe.
Mimi nitakununulia mpaka gari ya kutembelea.
Sitaki gari mimi, nataka mtu ambaye nimempenda toka kwa moyo wangu, sio mtu ambaye analazimishwa.
Ustaz.
Sasa unaona Masai, mimi badala nishatoa mahari hiyo, sina wasiwasi, nataka nioe ndugu yako nione namna gani mahari, si nimepeana hiyo ng'ombe tano, na hata biashara yangu ndio hiyo yote naona.
Eh. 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 Naona uko na biashara sana pesa.
Mimi iko sawa kabisa, pesa iko.
Kuna pesa sana. Hiyo ng'ombe umeleta inatosha kabisa. Twende nikuonyeshe dada yangu.
Nataka nioe
Uoe.
hiyo dada yako mimi na nitafurahia sana Masai.
Mzee, biashara yake ndio hii nimefungulia. Sasa haina maana, nataka aolewe.
Hiyo haina shida.
Dada yangu, dada, sina kuita kuja. Nataka niongee na wewe, kuja. Sasa nakuuliza hii kazi hata sioni faida, nataka uolewe na huyu mzee.
Kwa nini we kaka?
Ndio leo nimemleta, nataka tuende kwa mashehe uolewe.
Huyu
Na
Sasa nataka nilete bibi yangu akuja auze hapa.
mzee?
Sitaki use wewe tena hapa.
Hapana.
mimi niko na mali, niko na mali, niko na pesa mingi,
Huyu mzee ako na pesa mingi sana. Na ashatoa mahari. Ashatoa mahari.
Sio kwa mzee huyu jamani.
Ashatoa mahari. Ametoa ng'ombe tano na sisi Kimasai haturudiki nyuma. Lazima uolewe na mzee.
na nitaongeza pesa nyingine juu,
Na anaongeza pesa nyingine. Hapa hautakuwa hapa tena.
hata kazi nafungulia yeye kubwa.
Sasa dada, twende pale tuongee, tutoke barabarani.
Haya,
Twende.
Sawa, naja.
Kuja. Sina kuita, kuja. Acha hiyo kazi unafanya.
Huoni kama anapanga kazi?
Na maana hiyo kazi ndio iko na maana kuliko mimi. Siku hizi umekuwa na kiburi sana.
Ah, wewe hapana.
Umekuwa mjeuri sana, kuja.
Unapenda mtu akifanya kazi yake una
Hii kazi kuanzia leo huwezi fanya, unataka uolewe na huyu mzee. Kuja, acha hiyo kazi, acha hiyo. Sina kuita, acha hiyo kazi. Acha, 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 kuja, kuja.
Sawa sawa na
nataka
Kuja tuongelee hapa, kuja. Kuja.
uko na dada mzuri sana. Mimi huyu dada yako mimi siwezi acha.
Kuja, kuja. Sina kuita.
Nitajengea hata yeye nyumba ya ghorofa huko.
Kuja.
Jamani we kaka, mbona unanipa mzee hivi?
Mimi nakupa huyu mzee, huyu mzee ako na pesa na mimi nimekusomesha na sina pesa saa hii, na huyu mzee ako na pesa akoe.
We kaka una nini? Mbona unanipa mzee mkubwa hivi? Mimi mwenyewe nina umri wa miaka 17, sijamaliza shule.
Mimi ndio nimesema, mimi ndio kaka yako, nimesema unaolewa na huyu mzee. Huyu mzee ukiolewa na huyu mzee lazima tutatajirika. Kwa hiyo huyu mzee ndiye anakoa. Tunatafuta mashehe.
Mimi simtaki, wallahi simtaki huyo.
Wewe ni mdogo wangu, mimi ndio kusema. Lazima uolewe na huyu mzee.
Angalia hata mzee mwenyewe anavyoniangalia, huyo anaweza stahimili kuketi naye nyumba nyumba.
Lazima hata waje. Mimi nimesema unaolewa na huyu babu. Na mimi sibishanage na watoto wadogo na sibishanage na wanawake. Nikisema nimesema. Ama ukicheza na kupiga kofi sema.
Ah, lazima niolewe.
Mimi ndio nimesema.
Masai, usinipigie bibi. Mimi mwenyewe nitabembeleza huko.
Naongelesha mara mingi anisikii.
Mimi
Acha hiyo kazi. Acha.
acha hiyo kazi, njoo hapa nizungumze na bibi yako.
Wewe unakuanga ama nikupiga kofi. Acha hiyo kazi. Lazima uolewe na babu.
Si umekubali, utakubali tu.
Simtaki, nimekwambia simtaki.
Mimi ndio kusema. Tukuja twende huko kwa mashehe, kuja twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Si ukuja tuende.
Twende, twende, twende. Sasa babu, ndio twende kwa mashehe huku.
Kuja tuende.
Babu, huyu ni mdogo wangu. Na mimi ndio kusema lazima uolewe na yeye, lazima.
Simtaki bana.
Kuja twende. Kuja wewe, kuja.
Simtaki huyo mzee.
Kuja.
Simtaki.
Ndakupiga.
Simtaki.
Nitakupiga.
Simtaki. Vipi unanipa mzee hivyo?
Nitakupiga. Lazima uolewe na mzee.
Ngoja, Masai, ngojea.
Nitakupiga.
Ngojea, huyu atakubali. Hapana, usivutane yeye.
Sitaki nibembeleze tena.
Huyu ananipenda.
Sitaki nibembeleze tena.
Mimi hata kama itakuwa bado ataendelea kusoma, mimi sina shida, lakini naoa yeye kwanza.
Lazima muoe. Sitaki nibembeleze. Na sibembeleze kama nakugonga, nitakupiga. Twende kwa mashehe huko. Twende, twende.
Basi naenda.
Twende, twende. Acha kulia. Acha ni huyu babu nimekula ng'ombe yake, nimekula kila kitu.
Mahali?
Si.
Karibu, karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
No.
Naam shekhe.
Tuko hapa.
Hawali zenu.
Salama kabisa.
Mbona kuna kaa kama kuna vita? Kuna nini jamani?
Hakuna vita. Huyu ni mdogo wangu nataka mzao, niozeshe mzee.
La ilaha illallah, subhanallah. Hebu kaeni, karibuni ndani. Karibuni.
Tuingie ndani.
Leo nimepata msichana mdogo.
Tuingie ndani, tuingie ndani.
Nimepata msichana mdogo kabisa.
Hapa natoa viatu ama naingia tu hivyo?
Toa Masai, si
Toa viatu.
Nitoe?
msikitini hapa, msikitini. Toa viatu msikitini hapa Masai.
Alafu hii kiatu ni nabeba ama naacha hapa?
Unaacha huko Masai.
Naacha wapi?
Wewe Masai wewe.
Wapi hapa?
Bwana unaitwa Masai, weka huko viatu.
Kwa hiyo niache hapa?
Hapo nje.
Hapa?
Allah.
Msikitini watu hawaibi.
Naachaje kiatu yangu nje?
Hawezi kuiba hapa msikitini Masai.
Haya, karibu karibu karibu.
Karibu hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mko salama?
Mimi hata mkono wangu nawapate mara mbili tena.
Wa alaikum salam. Karibu.
Haya,
Binti kaa chini. Kaa chini dada. Kaa chini inshallah. Vipi hali zenu?
Tuko salama kabisa.
Naam. Karibu karibu, kaa chini. Tufahamiane vizuri. Tujue tatizo ni nini, mbona mmekuja mna harakati, kwa sababu tuko hapa na shehe wangu hapa. Sisi tulikuwa na mazungumzo yetu, alhamdulillah, tunashukuru. Sisi tulikuwa katika ahwali za mazungumzo ya hapa na pale, kubadilishana fikra, ni jambo la kheri.
Ni jambo la heri tu. Jambo la heri.
Inshallah.
Nimekuja na mdogo wangu, nataka niozeshe babu.
Okay, sawa sawa, inshallah. Mimi kwa jina langu naitwa Sharif Sultan. Sheikh Abdul Malik pia yuko hapa. Kwa hiyo tatizo lenu muwe wapole, inshallah tutatatua na Mwenyezi Mungu afanye sahali.
Inshallah.
Haya, mbona huyu anakuja jamani? Na naomba kuuliza, nani ndio mhusika wa huyu?
Ni mimi.
Wewe ni nani kwa huyu?
Huyu ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako?
Tumesaliwa sisi wawili, baba na mama.
Okay, yani baba moja.
Baba moja, mama moja.
Mashallah. Haya, tatizo lake, mbona huyu analia, nyinyi mnavutana, kuna tatizo?
Namuozesha kwa huyu mzee. Huyu mzee ashatoa mahari ng'ombe 5 na anataka kuniongeza pesa na
Hata hii naweka, hii ni milioni 1 hii pia naongezea hiyo pete yangu. Ongezea hii ni 100,000, naweka hiyo yote. Mahari imeongeza pia hiyo.
Sawa.
Nioe tu ile msichana.
Mashallah. Kawaida kabla hata sijaongea sana, naye pia kuna mwenzangu labda angeongeza fikra, ningeuliza tu maswali mawili.
No.
Mzee wangu, katika siku zote katika masala ya kuozeshana, mwenye kuolewa na mwenye kuoa huwa lazima kuwe na ridhaa.
Amekubali.
Ngoja kwanza mzee wangu.
Amekubali.
Lakini wakati mlikuwa mnakuja hivi tuliona ni kana kwamba mnamvuta yule binti analia. Je,
She, mimi ndio kusema uamuzi ni yangu. Nimesema anaolewa na huyu mzee na ng'ombe mzee nishachukua. Aturudi nyuma na tumekuja kwenu tumalize tuende, waende waishi maisha yao na mimi niishi maisha yangu.
Na nitafungulia duka kubwa mimi.
Abdul Malik, labda inshallah unaweza kutusaidia kuwa katika swala hili. Katika kauli ya hawa watu unaizungumzia vipi shehe wangu?
Binti lazima tumuulize kwamba yuko radhi kuolewa, ili ndio masala mengine yafate.
Naam. Naam. Unasikia bwana? Unaitwa nani kwanza?
Anauliza kwa nini wakati mimi naitwa Mohamed? Anauliza wakati mimi nishamaliza. Nishamaliza, nishakula ng'ombe ya watu, nishakula pesa ya watu. Mimi ndio tumekuja kwenu mmalize hii. Hii ni jambo la heri.
Sawa, sisi hatujakataa umekula, lakini ridhaa inatoka kwa nani?
Ridhaa lazima itoke kwa mwanamke muolewaji.
Ni mdogo wangu, mimi ndio kusema. Mimi ndio kusema.
Basi Masai, rudisha irungu kidogo. Nataka kupiga ustazi pia. Haya,
Sipigi. Lakini mbona tunabishana? Si tumeleta tuozeshe msichana.
Masai.
Pamoja na kwamba mmeleta muozeshwe, tunasema hivi, hata kabla haijafungwa ndoa, mwenye
Ngoja.
Ridhaa.
kuulizwa swali amekubali kwamba ameolewa, huwa ni hilo tu.
Amekubali.
Sheria gani iko kwa mdogo wangu? Sisi tunaamua kimila.
Sasa mbona mmeleta kwa mashehe?
Sisi tunaleta kama sheria ya dini. Waje aozeshe kwa mzee.
Ndio nasema kama ni mashehe wa dini, tumesema alhamdulillah.
Hatujaenda polisi. Polisi ndio kuna sheria.
Okay, hii ni sheria ya dini. Wewe si Muislamu?
Ndio.
Basi, na kama wewe ni Muislamu, si kuna sheria ya Kiislamu?
Kuna sheria ndio, lakini tumekuja aozeshwe.
Usiweke lakini. Usiweke lakini.
Lazima
Mzee wangu,
Amekubali.
lazi
wewe ni mzee wetu na ni wewe ndio unafaa kutuwekea maneno yenye hekima.
au kutupa maneno yenye hekima. Kawaida wewe umri huu wa kwako, huyu binti ni mdogo. Kuna sheria ambazo kwamba za kiserikali zinakataa huyu mtoto ana umri wa miaka mingapi.
Kweli.
Miaka 17.
Hapa hatuko kwa serikali, hapa hatuko kwa serikali.
La pili, sheria yetu ya Kiislamu hata kama yeye amefika 17, sheria ya kwanza katika kuwa, yani katika moja ya kuwa nikaha ipite, katika moja ya nikaha ipite ni binti kuridhia na yule atakayekuwa na muoa. Akiridhia yeye, ndio maana kwanza watu wanaanzaga kuuliza maswali kwa binti, sio kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume yeye akishatoa yeye hataki kujua kwamba binti anasemaje. Ndio maana sasa hivi kabla ya hajaozesha shekhe, lazima aulizwe binti, umekubali kuolewa na huyu? Akisema la, hakuna ndoa.
Amekubali yule.
Hakuna unakataa kama nani?
Simtulie. Shekhe yuko atamuuliza binti, ikiwa atakubali, Shekhe Muhammad, hakuna tatizo litakalotokea, ataozeshwa huyu mzee.
Ndio.
Lakini tumesema hivi, sheria ziko mbili. Ya kwanza ni sheria ambayo kwamba huyu mtoto hajafikisha kwanza ana umri gani, maana amekuja analia ni mdogo, ni kana kwamba hana maamuzi. La pili, kuna sheria yetu ya dini ambayo hiyo ndo kubwa zaidi, kwamba aridhie, na akiridhia tutaangalia sheria ya upande wa pili. Maana sasa hivi vijana watoto wengi ambao kwamba ni wadogo wadogo wanalazimishwa kuingia kwenye masala ya ndoa bila ridhaa yao, baadaye ndoa zinakuja kuvunjika wakati ameshafanya nini? Ameshakuwa tayari mumayizi, anapambanua hili na hili. Sawa mzee wangu?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naomba tumsikilize na tumpatie nafasi na shekhe amuulize binti. Akimuuliza, ikiwa yeye ataridhia, tutaangalia upande wa pili. Hajaridhia, basi hatuna njia nyingine isipokuwa sisi tutafanya makosa tukilazimisha ndoa hii.
Sasa wazee wangu na babu yetu ambaye kwamba alikuja kuoa, hivyo basi katika sharti la kuozesha lazima tumuulize msichana kwamba yuko radhi kuolewa ama hayupo radhi.
Mzee mashuhuri.
Ikiwa yupo radhi, jambo hili tutaendeleza nalo, lakini ikiwa hayupo radhi, hatutaweza tena kufungisha ndoa kama hii katika sheria za Kiislamu. Hivyo utamuuliza msichana, je, msichana uko radhi kuolewa na babu?
Hapana,
Upo radhi kuolewa na babu?
sipo radhi.
Nauliza tena ya mwisho, upo radhi na ridhaa ya kuolewa na babu?
Hapana, sitaki kuolewa na babu
Kwa nini hutaki kuolewa na babu?
kwa sababu umri wangu bado mdogo. Kakangu anajua kama naenda shule bado, alafu kakangu anielewi, analazimisha mambo kwa sababu yeye ameshachukua mahari. Hakuchukua ile mahari kwa ridhaa yangu, yeye amechukua kisirisiri na babu amelifanya kama deni. Sasa ndo kakangu anataka kunipeana kwa yule babu, na mimi simpendi yule babu. Hata ukimwangalia mwenyewe anatisha.
Sasa mimi natisha namna gani? Mimi pesa ninazo. Babu mzuri kama hivi unanikataa na pesa niko nazo. Nitakuongezea ng'ombe nyingine mbili ziwe ng'ombe saba.
Unatisha kwa sababu unafoka sana, hata ukiwa sokoni unafoka sana we babu.
Ni kawaida yangu hiyo, babu lazima afoke kwa sababu anapenda.
Najua kama utanipokea hata nikiolewa na wewe.
Mimi nitakununulia mpaka gari ya kutembelea.
Sitaki gari mimi, nataka mtu ambaye nimempenda toka kwa moyo wangu, sio mtu ambaye analazimishwa na kakangu.
Ustazi bwana, utakuwa shahidi, nitaleta gari hapa mpya nimtetee kwa sababu nampenda.
Sitaki.
Sheikh, wewe unasemaje kuhusu masala kama haya, namna unavyoona hali kama hii?
Mzee wangu umeniambia unaitwa mzee mashuhuri.
Naam.
Kutokamana na vile shekhe ametuelimisha hapa, sisi ni Waislamu
Naam.
na inshallah, pamoja na kwamba sisi ni Waislamu, lazima tufuate sheria zote mbili. Hatufai kukiuka sheria ya dini wala sheria zile ambazo kwamba tunaishi nao katika dola zetu.
Naam.
Sheria zile ambazo kwamba tunazifuata sisi ni wajibu sisi kila mmoja atumikie. Sheria ya dini ni kwamba uridhiwe na yule binti, na sheria ya kidola, yule binti anasema yeye kwanza ni mtoto mdogo, yuko shule. Kaka, inafaa uelewe kwamba ni hatia na ni makosa kwa mtoto ambaye kwamba hajafikisha umri wa kuolewa, umri wa miaka 18 ambapo kwamba na khiari yake kumwozesha, kwa sababu ndoa nyingi mara nyingi huwa zinakuja kutoka au zinaharibika kwa sababu yule hakuwa na ridhaa. Wewe umechukua pesa kwa ajili yeye, tena hajui.
Alafu kisha baada ya hapo huyu akija kuwa na akili hatokuwa anatumikia ndoa yake kwa namna inavyotakana, kwa sababu ataanza kutamani kutokana na vile nafsi yake haikuwa imeridhia. Kwa hiyo shekhe wangu, mzee wangu, kimimi ninakuomba kwamba huyu binti hajafikisha umri wake wa kuolewa na khiari yake hana kwako, hajakukhtari wewe. Wewe usitumie nafasi hiyo ya kuwa kwa kuwa ulimpatia nani ndugu yako deni, wewe malizaneni katika deni. Sheria haitokubali wala hiyo ndoa haitosihi kwa mlazimisha kwamba huyu binti kuolewa bila ridhaa yake. Na kisha baada ya pale sisi tutakuwa tunafanya makosa. Hawa ni watoto wa shule ambao sheria ikiamua kukufuatilia wewe mzee, itakuwa kwanza inakuweka wewe kwenye aibu ambao sio sawa, na wewe ni mtu ambaye kwamba naonekana muonekano wako ni mtu mwenye heshima kabisa.
Heshima sana na najulikana kwa mjini niko na pesa.
Kisha kaka, na wewe kaka ni mtu unaonekana kabisa ni mtu mwenye busara. Sawa, hujachukua jukumu baya la kumwozesha mdogo wako, lakini kumbuka hajataka, ni mdogo, na sheria zote mbili hazikubaliani. Tumeelewana mzee wangu?
Sawa, mimi acha niache hapo, nimpatie hiyo muda. Akimaliza tu kusoma, yeye itakuwa ni bibi yangu.
Ikiwa atakuwa na yeye ameridhika kuolewa na wewe.
Ameridhika,
Yes, ameulizwa na shekhe hapa, amesema sijaridhika.
ataridhika tu.
Inshallah akiridhika huo wakati huo ni sawa, akiwa ameridhika. Ikiwa hajaridhika, basi muombe Mwenyezi Mungu aridhishwe na mwingine, sio wewe, na wewe utafute yule atakaye kuridhia. Sawa mzee wangu, tumekubaliana jamani, sheria zifanyike kazi.
Mimi nimekubali.
Basi huyu bwana utasubiri,
Lakini nitasubiri.
Sasa pesa yake nitamlipa aje?
yeye amesema atasubiri, mtalipana.
Nitawekeza hiyo. Hiyo nitawekeza ile bila wasiwasi.
Na utaniongeza ile nyingine?
Inshallah.
Nikimaliza shule mimi nachukua mke wangu.
Mpaka akubaliane.
Sasa mimi sitawaingilia tena, mtaongea naye, mtaelewana nyewe wawili, nyewe mtamletea mimi jibu.
Sawa.
Sitawaingilia na sitalazimisha tena aolewe na wewe, sitalazimisha tena.
Sawa.
Lakini pia wazee, wacheni kutumia nafasi zenu kulazimisha jambo ambalo kwamba halifai.
Mimi
Inshallah mdogo wangu.